Miaka 60 ya uhuru, twenzetu Kilimanjaro. Hivyo ndivyo ambavyo tunasema kuelekea kuadhimisha miaka 60 ya uhuru wa taifa letu. Kila mtu ana nafasi ya kuweza kusherekea kwa namna yake ya kipekee, lakini Watanzania wameamua kusherekea mwaka huu kwa kupanda mlima Kilimanjaro, safari ambayo itaanza siku ya tarehe 5 mpaka siku ya tarehe 9. Unajua ni nini? Ni kwamba Waziri wa Maliasili na Utalii atakuwa akiongoza Watanzania kupanda huu mlima, na itakuwa ni historia kwa Watanzania wengi kwenda kupanda huu mlima kwa mara ya kwanza kabisa. Hata wewe unanitazama pia, inawezekana ukawa ni mmoja wao watakaopanda mlima huu, mlima Kilimanjaro.
Mimi mkuu wa wilaya ya Moshi Saidi Mtanda ninatumia fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote katika siku ile ya upandaji wa mlima Kilimanjaro tarehe 5 Disemba. Na hii inafanyika hapa Moshi kwa kushirikiana na kampuni ya Zara Tours na mamlaka yetu ya hifadhi ya mlima Kilimanjaro, yani KINAPA. Kwa hivyo Watanzania wote wajitokeze, waende Zara Tours wafanye usajili ili inapofika tarehe 5 Disemba tuanze zoezi la upandaji mlima Kilimanjaro, zoezi litakaloongozwa na Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Ndumbaro. Kwa hivyo wanamoshi wote bila kujali umri wao, vijana, watu wazima, twende tukapande mlima Kilimanjaro. Kwa hivyo gharama zake ni nafuu kabisa ukiwasiliana na Zara Tours. Lakini hii ni katika kusherehekea miaka 60 ya uhuru wa Tanzania.
Naitwa Bernard Sahini, ni afisa utumishi na utawala wa kampuni ya Zara Tours, lakini ni moja kati ya watu walio katika kamati ya maandalizi ya zoezi hili la kizalendo la kupanda mlima Kilimanjaro kuadhimisha miaka 60 ya uhuru wa Tanzania.
Na mpaka sasa hali ikoje na mwitikio hasa ukoje kwa Watanzania kuelekea siku ya tarehe 5?
Hadi leo tarehe 25 tumebakiza siku 9 kufika tarehe ya kupanda. Mwitikio ni mzuri tukiwa na watu zaidi ya 80 ambao tayari wamekwisha lipia, lakini pia kuna watu wengine wengi ambao wameshafanya booking na wanaendelea kukamilisha malipo yao. Na kizuri zaidi ni kwamba watu wote hao ni Watanzania ambao wamekwisha lipia. Kwa hiyo inaonyesha ni namna gani Watanzania safari hii wamekuwa na mwitikio wa kuadhimisha miaka 60 ya uhuru kwa kupanda mlima Kilimanjaro, mlima mrefu kuliko milima yote barani Afrika. Kwa hiyo tunaenda vizuri, na sisi kama Zara Tours sio kitu rahisi kupandisha zaidi ya watu 100, 150 kwa pamoja kupanda mlima Kilimanjaro. Ndio maana sio kila mmoja anaweza akafanya, lakini sisi tumejipanga vizuri tukiwa na timu ya guides, porters ambao wako vizuri kabisa, wana uzoefu, lakini pia chakula, vifaa, maandalizi yote yamekamilika. Kwa tunaendelea kuwaasa Watanzania katika hizi siku zilizobaki waendelee kujiandikisha kwa wingi ili waweze kujumuika na wenzao.
Na kwa sasa ambapo tumebakiza siku 9, labda kwa mtu ambaye bado hajafanya taratibu zozote, akianza kufanya labda inachukua siku ngapi? Labda kuna process ndefu ambayo inaweza ikamchukua mtu muda mrefu kupata hicho.
Hapana kabisa, mawasiliano yetu yapo kwenye mitandao ya kijamii, yapo kwenye website. Kwa hiyo afanye mawasiliano. Kufanya booking ni swala la siku moja, lakini pia haihitaji maandalizi makubwa kwa sababu vifaa pia vitapatikana huku vinavyo vya kupandia mlima. Kwa hiyo yeye maandalizi yake ni kisaikolojia kwamba anaweza kupanda mlima na anaweza kufika kileleni. Mambo mengine atuachie sisi kuhakikisha kwamba anafika kileleni, na tunasisitiza kwamba tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba Watanzania wote wanafika kilele cha mlima Kilimanjaro.
Na utaratibu ukoje? Safari itaanzaje na mpaka kufikia sehemu ya kupandia mlima?
Siku ya tarehe 4 ndiyo siku ya kuweza kufika na kuweza kuweka vifaa vizuri, kila mmoja apate vifaa vyake vya kupandia mlima, lakini pia apate briefing kutoka kwa wataalamu wetu ambao wataongoza watalii ili aweze kujua nini anatakiwa afanye, nini asifanye, ili kuwe na ufanisi katika kazi. Tarehe 5 ndiyo siku ya kuondoka rasmi ambao tunatarajia mgeni rasmi anaweza akawa Mheshimiwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa kwa ajili ya kuwaaga wapandaji pale getini Marangu. Kwa zoezi litakuwa la siku 6. Ina maana siku ya 5 ambayo ni tarehe 9 ambayo ndio siku ya uhuru, tunatarajia watu watakuwa kilele cha mlima Kilimanjaro, alafu waanze kushuka ili waweze kufika chini tarehe 10. Kwa ni zoezi la siku 6 ya kupanda mlima. Kwa ukiweka siku ya tarehe 4 ambayo ni ya maandalizi, zinakuwa siku 7.
Kama ambavyo umetazama hapa na kusikia pia ni kwamba mwitikio ni mkubwa, lakini pia Bado una nafasi ya kuweza kufanya booking mapema na ukawa ni mmoja kati ya Watanzania ambao watashiriki kupanda mlima Kilimanjaro siku ya tarehe 5 mpaka siku ya uhuru ambapo ni siku ya tarehe 9 tutakuwa tumekwisha fika kileleni mwa mlima Kilimanjaro. Na kama pia ambavyo umesikia, viongozi wa serikali watakuwepo wengi kwa ajili ya kuweza kuongozana na Watanzania pia kupanda mlima Kilimanjaro.